Kipya kinyemi ingawa kidonda. Unajua maana ya methali hii? Sijui kama umewahi kushuhudia hali ya mtu kupata kitu kipya, akakichangamkia, yani akawa amejawa na furaha, lakini wewe unajua kitu kile si kizuri. Sasa unaweza kutumia methali hii kurejelea hali yake. Unaona mtu anafurahia kitu na si kizuri kwa sababu ndio amekipata mara ya kwanza. Sasa pale ndipo utasema, kweli kipya kinyemi ingawa kidonda. Kinyemi ni kitu chenye mvuto mkubwa. Na vile vile tuna jina nyemi. Nyemi ni furaha ama hali ya uchangamfu. Kwa hivyo kipya huleta hali ya uchangamfu, huleta furaha. Kwa mfano mimi huwa na nyemi, kuwa na wafuasi wengi wanaoenzi Kiswahili. Hivyo tunaposema kipya kinyemi ingawa kidonda, ni hali ya mtu kuchangamkia kitu kwa sababu ni kipya, lakini kile kitu wewe unajua si kizuri.